Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau ku'subscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Kwa nini maneno saba ya Yesu msalabani ni muhimu kwako leo? Karibu ufuatane nami katika mada hii muhimu kuhusu maneno saba aliyosema Yesu Kristo akiwa msalabani na umuhimu wake kwa maisha yetu ya leo. Maneno saba ya Yesu msalabani ni ujumbe mzito ambao haukuishia pale Golgotha. Ni dira ya kimaadili na kiroho kwa kanisa na jamii yetu ya leo. Kila neno lina mguso wa kipekee katika changamoto tunazozipitia sasa. Ufuatao ni ufafanuzi wa maneno hayo na umuhimu wake kwa maisha ya leo. Neno la saba alilosema Yesu akiwa msalabani. Yesu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka 23 mstari wa 46. Haya ni maneno ya mwisho ya Yesu Kristo kabla ya kifo chake msalabani. Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Hata katika dakika za mwisho za maumivu makali, Yesu anamwita Mungu kama Baba. Hii inaonyesha kuwa licha ya mateso na hisia za kuachwa zilizotajwa mapema kama ilivyo katika Mathayo 27:46, uhusiano wake na Baba haukuvunjika. Hili ni neno la ujasiri na imani kamili. Yesu anaonyesha utii na kujitoa kwa hiari. Inaonyesha utulivu na amani baada ya kumaliza kazi aliyotumwa kuifanya duniani. Neno naiweka kwa Kiyunani paratithemai ni neno la kibenki linalomaanisha kuweka amana salama mikononi mwa mtu unayemwamini. Paratithemai. Msingi wa maneno haya ni Zaburi ya 31 mstari wa 5. Yesu ananukuu Zaburi ya 31 mstari wa 5, maneno yanayosema mikononi mwako naiweka roho yangu, ambayo ilikuwa sala ya jioni iliyofundishwa kwa watoto wa Kiyahudi wakati huo. Hata hivyo, Yesu aliongeza neno Baba mwanzoni. Kwa kukabidhi roho yake kwa Baba, Yesu anafundisha kuwa kifo kwa Mkristo hai kiimani si mwisho, bali ni hatua ya kurudi nyumbani kwa Muumba, kurudi kwa Baba. Hii inatoa tumaini kwa binadamu wote kuwa kifo kimeshindwa nguvu na hakika na hakina neno la mwisho. Hii inatoa tumaini kwa binadamu wote kuwa kifo kimeshindwa nguvu na hakina neno la mwisho. Tunajifunza nini katika maneno haya ya mwisho ya Yesu msalabani? Kwa kanisa, kama kanisa tunafundishwa unyenyekevu na utegemezi kwa Mungu hata katika hatua ya mwisho ya maisha ya mwanadamu. Mungu haangalii tumeanzeje, haangalii mwanzo wetu, anaangalia tunamalizaje. Kwa jamii, hili ni neno la usalama na amani ya ndani katika dunia iliyojaa hofu ya kesho, uchumi unaoyumba na magonjwa. Kuweka maisha yetu mikononi mwa Muumba kunatupa utulivu. Kiutendaji, maneno haya yanatuhimiza kutoka kwenye maneno matupu na kuelekea kwenye upendo wa vitendo. Jamii ya leo inahitaji msamaha, inahitaji tumaini, inahitaji huduma, inahitaji uelewa, inahitaji msaada, inahitaji uaminifu, inahitaji imani. Mpendwa, ni muhimu ufahamu kwamba upendo wa kweli siku zote haupimwi kwa kile unachopokea, bali kwa kile unachotoa, hata ukiwa katika magumu au maumivu makali. Maneno saba ya Yesu msalabani kwa ujumla yanatupa wito mkuu ufuatao, kwamba maneno saba ya Yesu msalabani si mwisho wa simulizi, bali ni mwanzo wa wito wa mabadiliko kwako na kwa ulimwengu. Maneno haya yanatupa picha ya upendo, picha ya msamaha, picha ya utii uliokamilika. Maneno ya Yesu msalabani yanatukumbusha: moja, kuishi maisha ya msamaha. Huu ni wito wa upatanisho. Yesu alianza kwa kusema, Baba wasamehe. Hili ni agizo kwako kuachilia vinyongo. Chagua kumsamehe mtu mmoja aliyekukosea, si kwa sababu anastahili, bali kwa sababu upendo wa Kristo unakuhimiza kufanya hivyo. Jambo la pili, kuhubiri tumaini. Huu ni wito wa uinjilisti. Ahadi ya Yesu kwa mhalifu msalabani, leo utakuwa nami peponi, inatukumbusha kuwa hakuna aliyepitwa na wakati. Mtie moyo mtu aliyekata tamaa. Washirikishe wengine kuwa mlango wa neema uko wazi kwa kila anayetubu. Jambo la tatu, kujali jamii na familia. Huu ni wito wa upendo. Kitendo cha Yesu kumkabidhi mama yake kwa Yohana, Yesu alionyesha umuhimu wa kutunzana na kusaidiana. Mpendwa, angalia mazingira yako. Kuna mjane, kuna yatima au rafiki anayehitaji msaada wako? Kuwa Yohana kwa mtu mwenye uhitaji leo. Jambo la nne, kamilisha kusudi la maisha. Huu ni wito wa uwajibikaji. Yesu aliposema imekwisha, alimaanisha amemaliza kazi aliyotumwa. Mpendwa, tathmini maisha yako. Je, unatumia vipaji na muda wako kutimiza kusudi la Mungu au unapoteza muda? Ahadi yako iwe ni kufanya kazi yako kwa uaminifu hadi mwisho. Jambo la tano, kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Huu ni wito wa imani. Neno la mwisho Yesu alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hiki ni kilele cha uaminifu. Mpendwa, acha kuhangaika na kesho kwa hofu. Jifunze kuweka mipango yako, hofu zako na maisha yako yote mikononi mwa Mungu, ukiamini kuwa yeye ni mwaminifu. Ni Mungu anayetenda, ni Mungu asiyeshindwa. Kwa ujumla, maneno saba ya Yesu msalabani yanatutaka tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa neno la Mungu. Maneno saba ya Yesu msalabani yanatuita kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye neema, na kutoka kwenye ubinafsi kwenda kwenye huduma. Mungu akubariki. Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.